Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Moja kati ya pambano ambalo kila mmoja anasubiri kwa hamu kubwa na la kukata na shoka kwenye kurudi kwa vitasa kutoka Azam ni pambano hili la Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya Shaban Kaoneka. Yes, wakali hawa watakutana katika usiku wa vitasa, nazungumzia mwezi wa 7 siku ya tarehe 26. Pambano ambalo litakuwa la kisasi kweli kweli, ambapo Karim Mandonga Mtukazi ana kibarua kigumu cha kuweza kurudisha kisasi cha kipigo ambacho alikipokea kutoka kwa Shaban Kaoneka, na ndio kipigo ambacho kilimpa umaarufu Karim Mandonga Mtukazi kwa sababu kilikuwa kipigo cha maajabu. Yes, noma sana. Pambano hili limeweza kuandaliwa na Peak Time Media Promotion, lakini pia wakishirikiana na Azam kwa ajili ya vitasa baada ya kushinda kesi na kurejea tena katika ulingo. Kwa hiyo pambano litaonyeshwa live kupitia Azam Sports HD. Yes, tuangalie rekodi zao kwa uchache. Mabondia hawa ambao wanaenda kukutana kati ya Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya Shaban Kaoneka ni kwamba Karim Mandonga Mtukazi mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 18, wakati huo Shaban Kaoneka akiwa na jumla ya mapambano 37. Karim Mandonga Mtukazi ameshinda mapambano 7 kati ya 18, wakati huo Shaban Kaoneka kati ya 37 ameshinda mapambano 11. Yes, KOs ameweza kushinda mapambano 4 Karim Mandonga Mtukazi, wakati huo KOs ameshinda mapambano 6 Shaban Kaoneka. Amepoteza 7 Karim Mandonga Mtukazi, wakati huo Shaban Kaoneka akiwa ana rekodi ya kupoteza mapambano 19. Karim Mandonga Mtukazi ana draw 3, wakati huo Shaban Kaoneka ana draw 7. Yes, umri Karim Mandonga Mtukazi amefika miaka 46, wakati huo Shaban Kaoneka akiwa na miaka 29. Moto utawaka kweli kweli, wote wanapiga style ya Orthodox. Mambo yatakuwaje? Tusubiri kuona siku hiyo jiji litakavyotetema, lakini pia tutashuhudia kama Karim Mandonga Mtukazi ameweza kujigamba kusema kwamba kwa sasa anaenda kurudisha kisasi na atampiga vibaya mno, kwa sababu atakuwa na kumbukumbu za kupoteza pambano lake ambalo Watanzania wengi walikuwa wamemcheka Karim Mandonga Mtukazi, lakini kwa sasa anataka kurudisha kisasi dhidi ya Shaban Kaoneka. Wewe kwa upande wako, usiku wa vitasa Julai 26, pambano la Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya Shaban Kaoneka, nani unampa nafasi ya kuweza kushinda mapema sana?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.